Nafikiri hapo nishaeleweka. Sasa hapa tumemaliza ku create demo account, tumemaliza ku create account ya MetaTrader 5 ya demo account, ambapo hii account yako sasa inabidi ukaiconnect moja kwa moja na MetaTrader 5 ili ukiwa unafanya mazoezi ya kutrade huo unaweza kuiaccess moja kwa moja. Sasa hii account yako ya MetaTrader 5 utaenda kuiunganisha na hii account yako ya Deriv demo, utaenda kuiconnect na MetaTrader 5. Okay, sasa twende MetaTrader 5. Okay, nitakuja MetaTrader 5 MT5. Kama hauna, in case kama hauna MT5, utakuja Play Store, utakuja Play Store kwa wale watu wa Android, wale watu wa iPhone, sijui iOS wataenda App Store. Nikija hapa MT5 naiona hapo, nikija hapa Play Store naiona MetaTrader 5, nita install. In case kama hauna uta install MetaTrader 5 uta install. Okay, sasa ukishakuwa na MT5 utakuja kugusa ku open MT5, account yako ya MT5. In case kama hauna uta accept, uta cancel, not to open demo, uta cancel. Sasa katika hii account yako ya MT5 moja kwa moja utagusa neno quote hapa chini, quote. Baada ya kugusa neno quote utagusa hapa hii mistari mitatu kwa juu hapa, uta get started kama wewe bado haujawa na account, lakini kama wewe unayo, ukigusa hiyo utagusa hii alama ya jumlisha hapa juu. Ukishagusa alama ya jumlisha itakuleta kwenye kipengele cha find broker. Hapa kwenye kufind broker utaandika Deriv, Deriv. Ukiandika Deriv itakuja ya kwanza kabisa inaitwa Deriv Holdings sijui nini nini, utaigusa hiyo Deriv Holding. Sasa hapa kipengele cha kwanza amekuandikia log in. Hiyo log in that means ni zile namba ambazo ulivyokuwa unafungua Deriv demo account kule, kuna namba zile alikwambia login ID. Mimi nilikopi, nitakuja kuipaste hapa ile namba yangu, maana yake ndo account namba yako. Password uliweka mwenyewe, then utakuja kuiandika hapo password uliyoijaza kule. Hiyo hapo password. Kwenye server kumbuka ni demo, kwa hiyo itabaki hivyo hivyo Deriv demo. Baada hapo utagusa neno login, tayari utakuwa na Deriv demo account. Hiyo hapo account ya Deriv tayari utakuwa umeiconnect ile account uliyoifungua kule kwenye web yao, kwenye website yao, utakuwa umeiconnect moja kwa moja na MT5. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni account yako ya Deriv ambayo umeiconnect moja kwa moja na MetaTrader 5 demo account. Hapo utakuwa umemaliza kuconnect account na kutengeneza account ya demo. Sasa huo ndo mwisho wa kutengeneza account ya nini, ya demo.